Mimi kwa jina naitwa Eberhard Nicholas Haule na jina langu la kibiashara naitwa Eberhard B Products. Nipo kwenye banda la mkoa wa Ruvuma pamoja na wajasiriamali wenzangu. Tunashukuru kwamba tumepata elimu ya kutoka watu wa BRELA ambao wametuelimisha jinsi ya kusajili biashara zetu, tuwe na biashara ambazo zimesajiliwa kibiashara, maana hii itatulinda katika shughuli zetu za kibiashara. Mimi ni mmoja, ndugu mtangazaji, nimenufaika na BRELA. Nilishasajili jina la biashara ambayo inaitwa Eberhard B Products, nimeona manufaa yake. Kwa wenzangu waliopata elimu hii najua kabisa wanaunga mkono wawe na majina ya kibiashara, kwa sababu ukiwa na jina la kibiashara inalinda biashara yako na vile vile inakusaidia wewe kuweza kuwa natangaza jina, kubrandi jina lako. Yaani usipolinda biashara yako, mtu anaweza akachukua akatengeneza bidhaa nyingine akatumia jina lako, mwisho wa siku inaonekana ni wewe, kumbe ni mtu mwingine. Kwa hiyo tunashukuru BRELA wametufundisha vizuri, naamini kwamba watu wote hizi tukijiunga tukasajili biashara zetu tutakuwa mambo yatakuwa mazuri zaidi. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Tajeli Lucas Ngwata, ni mama mjasiriamali kutoka mkoa wa Ruvuma, manispaa ya Songea mjini. Mimi ni mama ambaye nashughulika na shughuli za kutengeneza bidhaa za batiki, kacha za aina mbalimbali. Tuna design vitu vya aina mbalimbali ikiwemo ni mikoba ambayo tunatengeneza sisi katika hiyo kampuni yetu ya Tafa Batiki, ikiwemo ni pamoja na batiki kama hizi mnazoziona, na tuna hizi bangili ni kacha za aina mbalimbali ambazo unaweza ukajivalia mwenyewe ukapendeza wewe pamoja na familia yako, unajipatia bidhaa bora kutoka Tafa Batiki. Lakini sambamba na hilo, leo tulitembelewa na watu wa kutoka BRELA ambao walitupa mafunzo ya kuhusiana na matumizi ya hiyo nani ya huduma ya BRELA kwa sisi wajasiriamali. Hususani na hilo ni kwamba kama una biashara yako unatakiwa uisajili ili jina lako litambulike. Ukishasajili jina lako, unatakiwa tena usajili ile logo ambayo umeipenda wewe kwamba nataka biashara yangu iwe na logo fulani. Yaani kwa mfano kama mimi hapa naitwa Tafa Batiki, nimetengeneza nimedesign kitu kama hiki, ndio napenda iwe logo yangu, lakini inatakiwa nikaifanyeje? Nikaisajili BRELA ili itambulike, ambapo mtu mwingine yeyote hataweza kufanyaje kuiga hii. Atakapoitumia hii logo yangu mimi, ina maana mimi nina uwezo wa kumshitaki. Lakini kama sijaisajili BRELA, ina maana kwamba anaweza akatumia vyovyote anavyotaka yeye. Sasa mimi katika hayo mafunzo kilichonifurahisha ni kwamba nikisajili hii logo yangu, ina maana hakuna mtu mwingine ambaye ataweza kuitumia tena. Nitakuwa naitumia mimi peke yangu. Ndio kitu nilichokipata katika mafunzo ya leo kupitia BRELA. Mimi BRELA nawapenda na tunapenda huduma zao ni nzuri, kwa sababu wanakuja kutuelimisha ili tujue kile tunachokifanya, tusibahatishe. Kwa sababu kuna mwingine anajua kabisa akienda tu kusajili jina ni tayari amemaliza, lakini kumbe kuna prosesi ambazo zinafuata ambazo za kufanya uwe huru zaidi katika biashara yako. Na pia tunawasihi wafanyabiashara wengine wajasiriamali wasisite kwenda BRELA kwenda kujiandikisha, kupata majina ya biashara zao na pia kusajili logo zao ili zitambulike kimataifa, kitaifa na hata kinchi yetu ya Tanzania kwa ujumla.
Kwa majina anaitwa Benedict Wilson Biama Nyiroa, ni afisa usajili kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA. Tuko hapa katika maonyesho ya miaka 50 ya Jubilee ya maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba, tukiwa tunatoa huduma zinazotolewa na BRELA. Huduma hizi tunazozitoa ni pamoja na usajili wa alama za biashara na huduma, usajili wa ATAZA, usajili wa kampuni, kutoa leseni za viwanda, leseni za biashara, pamoja na kutoa ushauri na kutoa usaidizi kwa wale wanaohitaji hii huduma. Ujumbe muhimu kwa wafanyabiashara ni kwamba urasimishaji unakupa haki ya kipekee ya kuweza kutumia jina hilo au kampuni hiyo au jina la biashara au alama ya biashara pasipo mtu mwingine kuweza kutumia kitu kama hicho kilichoweza kurasimishwa. Wito na ujumbe kwa wenu wafanyabiashara na wajasiriamali, karibuni tuweze kurasimisha biashara zenu na uweze kutambulika kisheria na muweze kupata huduma mbalimbali mtakapoenda kwenye taasisi nyingine za kifedha au sehemu nyingine kupata huduma mnapokuwa mmerasimisha biashara zenu. Karibuni sana.